RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.
Waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania KASSIM MAJALIWA katika ziara yake ya siku ya pili mkoani Ruvuma ametembelea na kukagua eneo litakalojengwa mtambo wa kupoozea umeme wa Gridi ya Taifa kutoka Makambako mkoani Njombe kwenda Songea mkoani Ruvuma. Meneja wa mradi huo Didas Lyamuya anatoa taarifa kwa Waziri Mkuu juu ya maendeleo ya mradi huo pamoja na changamoto zinazowakabili.
Upande wa Songea ameshakamilisha kazi ya leveling, kazi ya kusawazisha, kuweza kuchimba na kuweza kufanya, sasa hivi anafanya protection, soil protection. Upande wa Madaba ndo kazi hii inaendelea. Upande wa Makambako ashafanya nayo inaendelea. Transmission line ameshaweza kujenga misingi ya nguzo 22 kwa sasa hivi. Upande wa distribution line ambapo inasimamiwa na Isolax ameshaweza kujenga nguzo ambazo amejenga kuanzia Makambako, sehemu nyingi sana amejenga nguzo, na hapo Madaba amejenga na Songea vile vile amejenga. Kwa ujumla mradi huu umeanza mwaka 2014. Upande wa distribution ilipaswa ikamilike mwaka 2016, mwaka jana, lakini kuna changamoto ambazo zilijitokeza ikiwa pamoja na upatikanaji wa fedha kwa wakati na ikiwa pamoja na taratibu za manunuzi zilizobadilika. Lakini kwa sasa hivi tumejikita katika kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika kwa wakati. Malengo tuliyojiwekea, mkandarasi huyu atakamilisha kazi zake mwezi Septemba mwaka kesho, mwaka 2018. Wakati wa transmission line atakamilisha mwezi wa 3. Wenzetu wananchi kwanza tunawashukuru, lakini bado kuna baadhi ya wananchi ambao wanachoma miti, wanachoma msitu ambayo inakuwa inaingilia katika zile nguzo zetu za wooden pole za miti zinakuwa zinaungua. Sasa inamlazimu mkandarasi tena kuleta nguzo nyingine na kuzichimbia pale kwa gharama zake mwenyewe. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wananchi kupitia nafasi hii waweze kuelewa kwamba ile miundombinu ni ya kwao, tumewekea, waweze kuilinda. Changamoto nyingine ni ya fidia. Baadhi ya wananchi wanatuelewa, baadhi ya wananchi hatuelewi. Serikali imetoa bilioni 7 kwa ajili ya kulipa fidia ya mikondo hii, laini kubwa, na hizo zimegawiwa kwa wananchi na kila mwananchi aliweza kupata stahiki zake. Baadhi ya wachache wamekuwa wanaingilia kama hivi tulishafika siku ambayo tunakuja kunajenga, unakuta mtu ameweka kajumba kake pembeni au ameweka miti yake mingine, alafu anamleta mjomba wake anasema mimi sikulipwa fidia. Mnakuja kuangalia ni mtu tofauti, lakini mkirifaa kwenye document mnakuta kwamba mtu huyu alishalipwa fedha.
RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.
Kutokana na ujenzi huo kuendelea kwa kusuasua baada ya wakandarasi kukosa fedha, Waziri Mkuu anaahidi kushughulikia suala hilo haraka iwezekanavyo ili ukamilike kwa wakati na wananchi wanufaike na mradi huu.
Pamoja na maelezo kwamba tumechelewa, lakini angalau hatua hii na namna ambavyo naona vifaa vinaendelea na kazi na matumaini kwamba itakamilika. Ni kweli kwamba azma ya serikali tunataka tusambaze umeme wa uhakika kwenye maeneo yote mpaka ngazi ya vijiji. Fedha ambayo tumeitoa kwa ajili ya kuweka laini kwenye vijiji, zile laini itafanya kazi kama tukiimarisha njia kuu, na ujenzi wa njia kuu kutoka Njombe, Makambako Njombe kuja Ruvuma kupitia hapa Madaba ni njia ambayo tunaitegemea sana kuondoa tatizo la mkoa wa Ruvuma. Umeme Songea sio uhakika, unakatika mara kwa mara na ni mdogo. Hata mipango yetu ya ujenzi wa viwanda haiwezi kukamilika na umeme ule mdogo. Ili tuweze kuwa na viwanda, wawekezaji waweze kuja, lazima hii njia ikamilike. Hatua ya awali ya fidia imekamilika. Tutawaambia wananchi kwamba baada ya fidia hiyo hatuhitaji kutoa fidia kwa mtu yoyote anayekuja kujenga nyumba usiku usiku ili afidiwe. Jambo hilo halipo tena. Lengo la serikali na nia ya wananchi ni kupata umeme ili waondokane na matumizi ya miti kwa ajili ya mkaa na kuni, ili watumie umeme kwa kupikia, watumie umeme kwa kuona, watumie umeme kwa shughuli zao zote. Kwa hiyo tunahitaji tupeleke umeme na wananchi wanahitaji umeme. Kwa hiyo mchango wa wananchi ni kuruhusu nguzo za umeme ziende zipite popote kwenye maeneo yao. Na of course serikali haiwezi kugharimia kulipia fidia ya nguzo zinazopita kwenye mashamba ya wananchi Kwa nchi nzima tuna vijiji zaidi ya 16,000. Tukilipa fedha yote kwa tumeimaliza kulipa fidia tu kabla ya mradi wenyewe, lakini muhimu zaidi ni kujenga mradi huo. Swala la fedha kwamba zingekuwa mwezi wa 12 alafu bado mmechelewa, hilo la kwangu niachie mimi, naenda narudi, nitazungumza na waziri wa fedha leo tuone position, alafu tulete fedha, wakandarasi waendelee. Kwa hiyo wakandarasi wasiondoke kazini, waendelee na kazi. Swala la fedha, serikali tumeamua wakandarasi wetu wanaofanya kazi maeneo mbalimbali wote tuwalipe, waendelee na kazi. Na tunataka mpaka kufikia mwaka 2020 umeme umeshasambaa vijijini. Miradi hii mikubwa yote imekamilika na wananchi wanaenjoy matunda ya serikali yao.
Kwa habari hii na nyinginezo tembelea www.ruvumatv.com. Pia ungana nasi katika Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Ruvuma TV. Bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Ruvuma TV ili uwe wa kwanza kupata habari pindi tu zinapotufikia. Naitwa Dorcas Safieli wa Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.